Endelea kumwambia Bwana, ninakupenda kuliko chochote, ninakupenda kuliko mtu yeyote. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Ararararararara. Rapapapapapa. Sharakapaniata. Yandarabasherete. Riporiamaya. Reketeriamaya. Riporiapasaka. Ramimaserete. Riporiamayanda. Repepesaka. Rikakarabo. Yandarabaseke. Riporiamayanda. Rikeriamaseke. Yandaserete. Endelea kusema, anasema haya, njoni tusemezane. Nawe mwambie nimekuja, nimekuja kuongea na wewe, nimekuja kusemezana na wewe, Mungu wangu, Mungu wa mapendo, Mungu wa uweza. Mwambie nimekuja. Rapasakata, rapasakata. Anasema ingieni kupitia mlango mwembamba, na wewe ingia, malango yamefunguka, neema imefunguka. Ingia mwanangu, ingia dada yangu, ingia binti yangu, ingia kijana, lango li wazi, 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 lango li wazi. Lango ni Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango, harapa. Kuna watu wanaingizwa kwenye malango, malango ya majira mapya, malango ya neema mpya, malango ya kuinuka. Hakuna kushindwa, hakuna kufeli. Liko lango ambaye ni Kristo, liko lango ambaye ni Kristo. Walikufunga, walikukataa, walikuzuia, lakini leo malango yanafunguka kwa ajili yako. Malango ya wazi, lango li wazi, lango li wazi, lango li wazi. Ah! Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita ni mwaminifu. Rapashaka kazi uliyoanza. Kuna watu wanasikia mizigo ndani yao, wanasikia mizigo mioyo yao inayokuwa kwa sababu ya kazi ambayo Bwana alikuwa ameianzisha ndani yao, ameianzisha ndani yao, ameianzisha ndani yao, ameianzisha ndani yao, ameianzisha ndani yao. Kazi uliyoanza maishani mwangu, ninakuamini Bwana. Acha Mungu apite aseme na kila mtu aliyemwanzishia kazi. Acha apite na kila aliyemwanzishia kazi. Kila mtu ana kazi hapa, acha apite Roho Mtakatifu.
Ya kupiga kelele. Huyo ni Roho Mtakatifu anasema na wewe, anaongea na wewe, anaongea na wewe, anazungumza na wewe, anazungumza na wewe mama, anazungumza na wewe binti, anazungumza na wewe. Hakuna kutulia, hakuna kuzuiliwa, hakuna, hakuna. Roho Mtakatifu zungumza. Maishani mwangu nakuamini Bwana utaimarisha, sitafa moyo. Mimi najua, nami ninajua wewe uliyeniita ni mwaminifu sana, wewe uliyeniita ni wa haki sana, wewe uliyeniita ni wa kweli sana, wewe uliyeniita ni wa uwezo sana, wewe uliyeniita ni wa neema sana, wewe uliyeniita ni wa kibali. Wacha moto uwashe, moto uwashe ndani ya mtu, moto uwashe ndani ya mtu, moto uwashe. Roho Mtakatifu atembee, Roho Mtakatifu apite. Wale walioitwa kwa ajili ya kazi ya Bwana lazima waitike, lazima waitike, lazima waitike. Hiyo sauti inapita, hautanyamaza, hautatulia. Hiyo sauti inapita. Wale walioitwa, wale walioitwa, wale walioitwa wako wapi? Walifungwa, walishikiliwa, walikamatwa, walitekwa, walizuiliwa. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wainuke, wainuke. Rapasaka. Unaficha huduma, unaficha neema Mungu aliyokupa. Kararararara. Unaficha, unaficha. Nani kasema ufiche ya huduma? Nani amesema ufiche hiyo kazi? Nani amezuia malangoni? Lango ni Yesu Kristo, lango ni Yesu Kristo. Rapasakata. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, yeye aliyeonewa, yeye aliyeshikiliwa kwa habari ya utumishi, kwa habari ya huduma, kwa habari ya vipawa, wale walioitwa toka tumboni mwa mama zao, wale waliochaguliwa. Rapasaka, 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 rakaraba. Ufufuo unapita, ufufuo unapita, ufufuo unapita. Bado hujanielewa, bado hujaelewa. Lakini kuna watu sasa hivi wanapokea, wanapokea, wanapokea. Roho Mtakatifu amepita kati yao, Roho Mtakatifu anaongea nao. Wengine waliona ni akili za mchungaji tu, ni akili za mama mchungaji, ni akili za huyu mama, wakaikimbia karama ambayo Mungu amewapa, wakaukimbia utumishi kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya mambo ya mwili, kwa sababu ya mambo ya mwili. Rapasakata, haujamwambia Bwana. Wengine katika kutoa wakaona wanapoteza, lakini Bwana anasema hautapoteza. Yeye anaona ndio utumishi aliyokuitia, ndio neema aliyokuitia, ndio neema aliyokuitia. Wengine katika kuomba wakasahau kuomba, wakasahau kuomba, wakakata tamaa, wakashusha chini, miungu ya kwake wapiga. Leo neema imeshuka, leo ufufuo umeshuka, leo uwezo umeshuka. Rapasakata yakarabashe ripoyanduma rikerabashete ripeteriama riposakata. Inuka, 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 inuka uangaze, wakati umefika, majira yamefika. Kuzimu ikuzuie, majira yakuzuie, mapepo yakuzuie. Inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze, inuka, toka kwenye hilo shimo.
Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, kile ulichobeba utadaiwa. Fedha haina thamani kuliko wito ulioitiwa. Fedha haina thamani kuliko wito ulioitiwa. Hakuna chenye thamani kama wito ulioitiwa. Moyo wako uamke. Bwana akaamsha moyo wa Koreshi. Moyo wako.
Waliobeba utumishi, hata waimbaji na tosha, ombeni. Hatuna muda wa neno, ni kuomba. Ramabosherebasaya. Walipiga moyo wako ili usiweze kuomba kama mwanzo. Walipiga moyo wako ili wito wako uzimike. Walipiga moyo wako ukose njaa ya neno. Walipiga moyo wako ukose njaa ya ibada. Walipiga moyo wako. Nami nimetumwa ili kuamsha moyo wako, ili kuamsha moyo wako. Wako waliofungwa minyororo, minyororo inakatika. Wako waliofungwa kamba, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika. Orabasatayanta rebababababababosakada redeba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 . Mabishopu kwanza seti kamera. Ramanderebasia ramanderebosa redebabababosakaba rakanamanterebasia redebosata rababababababa pakanamata rekenimaita rebobosata kayata. Omba we dada, omba. Kuna mahali unatakiwa kuchomoka, kuna mahali hapa tunachomoa wale walio mateka, walioasiliwa na masauti za watu, walioasiliwa na mifumo ya maisha, walioasiliwa na roho za ukoo, walioasiliwa na mikataba, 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 mikataba. Shamanamanama. Kwa nini kila mwaka wewe unakuwa nyuma nyuma kwenye mambo ya Bwana? Kwa nini kila mwezi wewe unakwama? Unatoka sasa. Rababababashadama rekemantarabako roboshakatatata ratatatatatatatata atatatatatatatata atatatatata. Tunaipokonya kuzimu yale majina ambayo wao walishtakiwa, tunaipokonya kuzimu. Kuna watu wamesajiliwa kwenye mifumo ya giza, tunafuta, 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 tunafuta. Unainuka, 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 unainuka. Kuna moto unawaka ndani ya watu, kuna moto unawaka ndani ya mtu mmoja hapa, anaelewa anachongea. Waliokupiga teke wapige teke. Unainuka, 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 unainuka. Rabababababa remasana maita rekeni maita ramasana mayata rakatatatata. Omba, omba. Waliokuwepo Ijumaa wanaelewa somo la mfumo wa ulimwengu wa roho. Jitafute upatikane, jitafute ujipate. Nataka ujitafute, hata naifuatilia live. Jitafute ujipate hapa hapa, jitafute ujipate. Kuna mahali kabisa, kuna roho ya agent inakutafuta, kuna roho ya uwakala inakutafuna, kuna roho isiyotaka wewe kukua. Kataa roho ya uchanga, kataa roho ya uchanga, kataa roho ya uchanga ndani yako itoke. Shana mama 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 mama, shana baba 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 baba, shana madoribosia rakatayata bayata. Unalo majibu, unayo majibu kwa ajili ya wengine, lakini kuna mahali ambapo mfumo ulikuwa umezuia, kuna mahali ambapo roho ya giza ilikuwa imezuia. Uko mfumo ambao Bwana ametuma kwako sasa, anataka naamsha moyo wako, moyo wako Yesu uliamshwa na moyo wa baba mmoja hapa. Unaamka moyo wa ibada, unaamka moyo wa ibada, unaamka moyo wa ibada. Waliozuiliwa kwenye anga, wakazuiliwa kwenye mbingu, leo wanachomoka, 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 leo wanachomoka. Wewe ndio unachomoka, ndio wewe unayetoka, ndio wewe unayetoka. Waliozuiliwa kwa habari ya uzao, waliozuiliwa kwa habari ya neema, kwenye fedha, kwenye ndoa, kwenye uzao, kwenye biashara, Bwana anainua watu, anainua watu. Moyo wa ibada, moyo wa utakatifu, moyo wa utakatifu, moyo wa utakatifu, utakatifu. Ramamamama rabababababa rababababababa, na kufungulia mlango, na kufungulia mlango. Kuna mahali ambapo walikuwa wamekuzuilia, hawataki hiyo sadaka uinue kwenye madhabahu ili ukame ukae kwenye maisha yako. Hawataki uitegemeze huduma ya Bwana, wanakuja.
Kori masana manta rakatakadia mandoriasia. Kila majanga ambayo yanapangwa kwamba kwenye mfungo huu watu hawatachomoka, hayo magonjwa tunayarudisha kwao. Ile roho ambayo inataka kukutawanya, roho ambayo haitaki uwe na umoja, roho ambayo haitaki watu waambatane, roho ambayo haitaki watu watumike, roho ambayo inaona uzito, wamekuwekea uzito, wamekuwekea uzito, uone wito ni mgumu, uone wokovu ni mgumu, lakini nimetumwa na Bwana kukufungulia mlango, kukufungulia njia ya kwamba usife moyo, usife moyo. Inuka mama, inuka baba, inuka kijana, kwenye biashara ninakuinua, kwenye roho yako unainuliwa. Inuka sasa, inuka sasa. Waliokutabiria kwamba kuna anguko, wakasema pale ulipo sio mahali sahihi. Una vita na madhabahu, una vita na madhabahu, una vita na madhabahu, una vita na madhabahu. Watu wana vita, vita ya maneno, vita ya mawazo, vita ya kimadhabahu, vita ya kimadhabahu, vita ya kimadhabahu, vita ya kimadhabahu, vita ya kimadhabahu. Bwana ameniambia ya kwamba nenda kaliambie kanisa ya kwamba bado ninawatazama, nipo nawasikia, nipo na wao. Bwana hajakuchoka, yuko na wewe, yuko na wewe, hajakuchoka. Bwana amenituma kwenye kizazi hiki, sitafa moyo, sitakata tamaa. Mwanangu inuka twende, mwanangu inuka twende, mwanangu inuka twende, simama twende, simama twende. Safari bado ndiyo kwanza, safari imeanza. Saa ya uamsho na matengenezo, watu wanaamuka na kuamsha mama, amuka, amuka, wamama waombaji, vijana watakatifu wanaoishi maisha na uchaji wa Bwana, vijana waliojaa neema, waliojaa upako, waliojaa mafuta, waliojaa neema. Hao ndio vijana ambao Bwana anawatafuta, wenye masikio ya kumsikia Baba, wenye moyo uko uzito ambao uliweka moyoni mwako, uzito unatoka, hiyo mipaka inaondoka, huo ukuta unaondoka, huo ukuta unaondoka, huo ukuta unaondoka, huo ukuta unaondoka. Bidii ipo, lakini wamezuia matokeo ya bidii yako. Leo nakuinua, leo nakuinua, leo nakuinua, leo nakuinua, leo nakuinua. Unainuliwa sasa, unainuliwa sasa, unainuliwa sasa, unainuliwa sasa, unainuliwa.
Omba, haujaja kutulia, umekuja kuomba. Ombea maisha yako mwanangu, ombea maisha yako ya kiroho,
ombea maisha yako ya kiroho. Ora baba mashara, ombea masikio yako ya kiroho. Ora baba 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 yanara baba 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 baba. Walio na umoja wanapindua miamba, walio na umoja wanapasua miamba, walio na roho moja na nia moja, waliobeba roho ya baba yao wanaweza kupenya. Wale wanaobeba roho ya ufuasi ndani yao, roho ya ufuasi ndani yao, walio wafuasi. Unajua kwa nini Yesu alichagua mitume 12? Asingeweza peke yake. Wako miamba hapa, yako majasusi hapa, yaliyojaa moto, yaliyojaa moto, waka moto. Ora baba baba, ora baba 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 baba. Vipawa vinazaliwa, karama zinazaliwa. Wida masana mata, unaamka wito wako, unaamka kusudi kuumba kwako. Walio na karama za wito, walio na karama na wito, na kuamsha hapa, na kuamsha hapa, hakuna kukuzuia. Roho ya kususasusa, roho ya kukata tamaa, roho ya kususasusa haitakaa ngome ya makimbilio. Hiyo roho inachomoka, hiyo roho inachomoka. Roho ya kumwinukia Baba, roho ya kuinukia madhabahu, hiyo roho itainuka, hiyo roho itakaa. Tunaikanyaga, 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 tunaikanyagalia. Moto unawaka, wale wenye moyo wa Baba, moto unawaka. Shananananana, shanananananana, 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 rapapapapapapa, rapapapapapapapa. Hatutamwacha mtu nyuma, hatutaacha roho ya mtu nyuma. Tumetumwa kukusanya, tumetumwa kukamata watu. Yeyote atakayekuona, atakayeitika salamu yako, kuisha habari yake, atampokea Yesu kwenye maisha yako. Na viona vinywa vyako, kinywa chako kinakuwa moto, miali ya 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 moto. Roho ya kunyenyekea, roho ya kunyenyekea, roho ya kunyenyekea, roho ya utii, roho ya kufuata, kukubali na Kutii.
Mwambie Bwana, ongea na Yesu, ongea na Yesu mwanangu. Angalia, kuna watu wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, kuna watu wanajazwa.
Kuna watu wanajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Angalia, kuna watu wanaanza kunena, kuna watu wanaanza kunena kwa lugha. Ulikuwa hujajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini angalia Roho wa Bwana anatembea. Shararararararara. Ule moto wa ule moto, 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 ile njaa ya kiroho inazaliwa, ile njaa ya kiroho inaamka, ile njaa ya kiroho, njaa ya kiroho, njaa ya kiroho. Shanananananana. Kama aliye Mbagala anakuja ibada, kama aliyetoka mbali, waliotoka Tabata, waliotoka wapi, wako mahali hapa, waliotoka mahali mbalimbali. Wewe ni nani wa karibu ushindwe kumtafuta Bwana? Bwana anajua, shetani anajua mahali ulipo ni sahihi, shetani anajua mahali ulipo ni sahihi, anapigana na wewe ili akutoe kwenye reli. Ng'ang'ania, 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 panda mlima mwanangu, panda mlima mwanangu, panda kwa jina la Yesu, panda huo mlima. Kila mwaka wewe unakuwa nyuma nyuma, kila mwaka wewe wanakukwamisha. Nakata hizo kamba, nakata hiyo minyororo, nakata hiyo minyororo, nakata kanyuma ya dada, nakata minyororo, nakata minyororo, nakata minyororo, nakata minyororo. Ile kuzimu inakuachia, baharini wanakuachia. Sharabababa, shararararara. Angalia bahari inakutapika, walikuchanja chale, wakatamka maneno yao. Roho Mtakatifu anajaa, utaichukia dhambi, utaikimbia dhambi. Shana mama, sharararara, shabarabarabu, rema mamata, rabababababa. Watoto wangu, watoto wangu, katika ulimwengu wa roho, wale walioshikiliwa mateka kwa sababu ya mifumo ya maneno, kwa sababu ya giza, nimeamuka kuzimu leo, imepeleka taarifa, inajua kabisa kile ambacho Bwana Mungu wangu ametukumbuka tena, ametukumbuka tena. Hautahangaika kwenye biashara, hautahangaika kwenye uzao, hautahangaika kwenye ndoa, hautahangaika kiroho. Cha neno, cha neno, cha neno. Roho wa Bwana afurike ndani yako, Roho wa Bwana afurike ndani yako. Roho ya kutengana, roho ya kupigana kwa dini haitatawala kwenye maisha yetu, haitatawala kwenye madhabahu. Roho ya kujitengatenga, ramasakata, roho ya masingizio, roho ya kuchukiana, roho ya kubezana, roho ya kukosoana. Tukosoane kwa neema, tukosoane kwa mema, tukosoane kwa kujengana. Shamana manama, shamana manama, shamana barabara. Watu wanajaa, watu wanajaa, watu wanajaa, watu wanajaa, watu wanajaa, watu wanajaa, watu wanajaa. Shamana.
Yes. Kijito cha utakaso kizame kuoshwa humo, msifu Bwana kwa hiyo imepata.
Lebo sata rakamando libasia. Kuna watu ni waimbaji, wakiimba kuzimu inapata shida, wakiimba kuzimu inatikiswa. Kuna watu wamefungwa ndani yao, kuna watu wana vipawa, karama, manabii wanazaliwa hapa, mitume wanazaliwa hapa, wainjilisti wanazaliwa hapa. Kuna watu wana vipawa, angalia, wameanza kutikisa miamba, wameanza kutikiswa hapa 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 Kariki hapa. Haijalishi familia unaotoka unapingwa, lakini ulichobeba ni kikubwa. Usikubali kupingwa. Wanapitia mchakato, wanaokimbia mchakato wa wavukani. Nusu ya roho ya Mungu aliye hai, nusu ya roho ya ubaba inapita ndani yako, nusu ya roho ya baba yako inatembea. Baba yako akataki tamaa. Yesu Kristo aliachilia neema ya kutokufa moyo au kukata tamaa. Kwa nini wewe unakata tamaa? Kwa nini wewe unavunjika moyo? Orababashanamata orabakeri ya masaya rababababashadadada rababababababa rababababababababa rababababababababa Wa utakatifu, moyo wa uchaji wa Mungu, moyo wa ibada, moyo wa ibada. Shana mama, shana baraba, shana shana. Walipanga kifo chako, hawakujua ya kwamba Bwana ana kusudi na wewe. Walipanga kifo chako, hawakujua ya kwamba wewe ni mzaliwa wa Bwana, wewe ni mnaziri wa Bwana. Ora mashaka sisi Bwana, wewe umechaguliwa na Bwana, wewe umechaguliwa na Bwana, wewe umechaguliwa na Bwana. Acha kuogopa. Rababa omba, rere baba baba.
Omba, omba, omba dada yangu, punguza sauti kidogo mwanangu, tembea naye hapo hapo. Ramashata
Rapapapapa rapapapapapapa. Naona wingu la moto linatembea kanisani hapa. Ninaona wingu la moto na kutembelea unanifuatilia. Ninaona wingu la moto wa uamsho hapa linakunasa mpaka wewe ulioko bara la Ulaya, unaenda ufuatilia ukiwa Sweden, unaenda ufuatilia ukiwa bara lolote Marekani, uko bara lolote, uko Uarabuni, unatufuatilia Kenya, unatufuatilia mkoa wote wa Tanzania. Nakwambia pokea neema, pokea neema ya kuamka. Amka, ninakuamsha, ninakuamsha, amka. Ulikuwa unaomba usiku, lakini una uwezo wa kuomba tena. Walikuzima kwa sababu ya ile dhambi. Damu ya Yesu, Bwana amekufutia hatia, Bwana amekufutia hatia, Bwana amekufutia hatia. Acha kukata tamaa, acha kujihukumu. Saa imefika, saa ya kuinuka kwako, saa imefika na kupitisha kwenye eneo, na kupitisha kwenye eneo. Kuna eneo wanakwama, Yesu amenituma nikupitishe mchana wa leo, nikupitishe leo. Leo unapita mwanangu, leo unapita kijana wangu, we baba unapita leo. Sharamato sharararararara shamarabayanta rababababababababa rababababababababa. Leo nakupitisha, unapita. Walikuwa mioyo ya watu wasiweze kusimama na Bwana, wakaona wokovu hausimami kwa ajili ya mtu. Jitetee sasa, aramashakataya. Omba we kijana, unapokea uponyaji. Omba we ambaye ni mgonjwa, unapokea uponyaji katika mchana wa leo. Bwana amenipa neema ya kuongea na wewe. Bwana amenipa neema ya kuongea na wewe. Bwana amenipa neema ya kukuvusha wewe, hiyo familia inayopitia vita, inayopitia majanga, Bwana amenituma kuivusha katika siku ya leo. Tunaambatana, tunashikamana. Rababababa rakamandoribasha, roho ya ukame inatoka ndani yako, roho ya magonjwa, roho ya mateso inatoka ndani yako, roho ya kuonewa inatoka ndani yako, roho ya mateso inatoka ndani yako. Na ruhusu damu ya Yesu inapita kwenye maisha yako, na ruhusu moto wa Roho Mtakatifu unapita kwenye maisha yako. Haijalishi walinena nini kwenye maisha yako, wakatabiri nini, lakini Bwana amenituma kwa ajili yako ya kwamba katika siku ya leo neema ya Bwana ikutembelea hapo ulipo. Ila maneno yaliyonajisi, ile neema yako, yale maneno yanapigwa chini, inaangusha mifumo, nakataa majanga, nakataa mitego ambayo walitega kwenye maisha yako, inakataa hiyo mifumo, kataa kila mateso, kataa utambulisho mbaya, kila vazi la mauti na kuzimu, vazi la mateso toka rababashata rekeri babababa kekeri masaya yandarabakori. Yeye ni Bwana, hapana mwingine kama yeye. Akinena amenena. Shaka na manduria rakatakadiamante rekemasiata rapapapabosa yatarapapa rapapapapapa. Bwana aliyekuacha hai mpaka siku ya leo anayo majibu, anayo taarifa yako. Bwana aliyekuhifadhi hai mpaka siku ya leo ana nafasi kwa ajili yako, ana kitu muhimu kwa ajili yako. Acha kujidharau, acha kujiona wa kawaida. Aramamoshatayata.
Kuna watu kwenye mioyo yao wamejikataa. Hao ndio Bwana anawataka, hao ndio Bwana anawahitaji.
Wale ambao mioyoni mwao wamebeba uchungu, wamebeba uchungu, wanajiona si chochote si lolote. Kuna watu wamebebeshwa sauti za kuimba, lakini kwa sababu ya makanisa waliopita wakabezwa, wakanenwa vibaya, wakakejeliwa. Bwana anasema na wewe, Bwana anaongea na wewe uliyekata tamaa, uliyekufa moyo. Bwana amenituma kwa ajili yako. Haya ni maneno ya unabii kwa ajili yako, ya kwamba Bwana anataka moyo wako, anataka mwili wako mtumikie, anataka umtumikie. Angalia, nyua mikono yako juu. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inapita hapa. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inapita hapa. Nyua mikono yako juu. Nyua mikono yako juu. Kuna mtu kwenye moyo wake anasikia moyo ni mzito sana. Moyo ni mzito sana. Moyo ni mzito sana. Moyo ni mzito sana. Akitaka kufanya cha Mungu anasikia uzito. Anasikia uzito. Hata kaka yako alianza hivi. Walianza kumuotea kwenye familia ulikotoka. Wako wengine kaka zao dada zao ndio wa kwanza kuokoka. Walishaacha wokovu. Na yeye alianza kama wewe. Walianza kumpunguza kidogo kidogo kama wewe. Walianza kuzima moto kidogo kidogo. Wewe utazimika. Wewe utazimika, hautazimika. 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 Roho Mtakatifu anapita, watu wanajaa. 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 Angalia. Watu wanajaa. Watu wanajaa. Watu wanajaa. Watu wanajaa. Watu wanajaa. Utashangaa hata wewe ambaye ulikuwa hujawahi kuona moto wa Roho Mtakatifu ukitembea kwako. Angalia Roho Mtakatifu anatembea. Roho Mtakatifu anakutembelea. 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 Jaa, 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 jaa ufurike. Jaa ufurike. Jaa ufurike. Jaa ufurike. Furika. Furika. Pokea. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Kuna watu ukinzani uko kwenye mawazo. Roho Mtakatifu ananiambia ndani yao wana neema kubwa sana, lakini ukinzani wao uko kwenye eneo la mawazo. Eneo la mawazo. Ulimwengu wa mawazo umekamatwa. Ulimwengu wa mawazo umekamatwa. Ulimwengu wa mawazo umekamatwa. Kila mfumo wa agenti, roho ya kuzimu, roho ya kuzimu, toka, achia, toka, achia, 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 achia maisha yao, achia maisha yao. Hao ni mali ya Kristo. Achia roho yake, achia ufahamu wake, achia, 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 achia. Kuna watu miguu yao ni mizito, inapofika siku za ibada kuna vita kwenye eneo hilo, kuna uzito kwenye eneo hilo, kuna uzito wa kiibada, uzito, uzito. Angalia, angalia, kuna mtu mmoja maisha yake ni ibada, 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 maisha yake. Angalia, kuna kitu unakisikia kwenye moyo, kwenye kifua chako kuna kitu kinatengenezwa. Angalia, unaumbwa, moyo unageuka, moyo unatengenezwa, moyo unatengenezwa, moyo unatengenezwa, moyo unatengenezwa, moyo unatengenezwa. Angalia, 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 hawatakuzima tena, hawatakuzima tena, hawatakuzima tena, hawatakuzima tena. Na kufungulia hilo lango, na kufungulia hilo lango, na kufungulia hilo lango, na kufungulia hilo lango, na kufungulia hilo lango. Robo shata yaka raba yanta rabu robo sika yanta rabako, na kufungulia huo mlango. Yes, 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 yes. Inua mikono yako juu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema na nguvu zako na mkono wako na mamlaka yako uliyoiachilia kwenye maisha yangu. Nimekuja kukushukuru kwa sababu umenipigania na umenipa mwezi huu.
Mwezi wa pili nikiwa na sadaka yangu, ninakuinulia sadaka hii. Kamata sadaka yako ya shukrani. Ninakuinulia sadaka hii, ninakuinulia sadaka hii. Huenda katika maisha yangu sijawahi kukushukuru. Tamka, kamata tu sadaka yako hata kama hujajiandaa. Wewe kamata sadaka yako hata ulioko live na nifuatilie. Ulikuwa hujajiandaa, kamata sadaka yako live. Sadaka yako yote, kuna namba zinapita hapo, unaweza kujiambatanisha. Hata unaifuatia kwa njia ya audio. Haya ni maombi ya uamsho na ya kumshukuru Bwana kwa sababu kuna kitu ndani yako. Ulikuwa umezimika, ulikuwa umekwamishwa, ulikuwa umezuiliwa, lakini Bwana
Bwana ameenda kufanya jambo kwenye maisha yako. Ambie basi, Baba, katika jina la Yesu, ni kweli kwa miaka mingi nilitamani kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine, lakini nikakosa neema, nikakosa neema ya kusogea mbele zako. Sema, ee Yesu, mwezi wa pili ni mwezi ambao kuna ushuhuda, iko neema. Kwanza natoa moyo wangu, natoa na mwili wangu mbele zako Bwana, ukanitetee, ukanipiganie, ukanisaidie. Ninainua sadaka hii, sadaka ya kukushukuru. Ee Bwana, ninakushukuru kwa sababu wewe unaweza. Umenipa hatua za kujua ulimwengu wa roho, za kujua wito wangu. Umenipa hatua za kuomba maombi haya. Kuna mahali moyo wangu ulipigwa, nafasi yangu ilipigwa, lakini kwa maombi haya ninakushukuru wewe Bwana, na kwa sadaka hii ninakushukuru wewe Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ni halisi katika maisha yangu. Sitarudi nyuma, sitakwama, sitazuiliwa kwa jina la Yesu. Kila patano lolote ambalo walipatana katika ulimwengu wa roho ili kuleta mateso, ili kuleta maangamizi, kwa jina la Yesu, katika siku ya leo moyo wangu una furaha, moyo wangu umekuja na shukurani kukushukuru wewe Bwana. Pokea heshima Bwana, pokea adhama Bwana, pokea sadaka hii Bwana, ukaitakabali. Historia yangu inaandikwa, maisha yangu leo yamebadilishwa, wito wangu leo Bwana, nimejazwa nguvu mpya tena, nimejazwa neema mpya tena kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtu mkuu, mimi ni mtu hodari, sitakawilishwa wala sitakwama. Hakuna roho yoyote itakayonizuia. Sadaka hii Bwana ikasimame kama hazina, sadaka hii Bwana ikasimame kama ukumbusho katika ulimwengu wa roho kupitia maombi niliyoomba. Hebu nenda mbele za Bwana, nenda mshukuru Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, tamka maneno machache,
tamka maneno machache, ambatanisha na mahitaji yako ya mwezi wa pili. Maana yake unayatamka kwa kinywa chako, unayatamka kwa kinywa chako. Rabashika
redebashanga rabakoria rabakoria masaya rabakoria masia rekenimanta rabakoria shakarabayante rekelimanta rababoshataramayanta. Nenda ukatawale, nenda ukamiliki na ukatawale. Robo shana maite robabashata yakarabayante rabakoria masia rabadaite rakanamaduzayata ekerenadiasia ramayeteriasa ramataya alianteriasia rakayanterebasaya yarabababosarabayanta.
Shukuru Bwana, mwambie mwezi wako wa pili utakuwaje? Tabiri.
Yamanderebasia rababashatanamaeta ramaya karabosaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hakuna roho ya kukwamishwa, hakuna roho ya kuzuiliwa, hakuna roho ya kuonewa, hakuna roho ya kuteswa. Inakuamsha katika jina la Yesu. Wenda ukafanikiwe kwa moto la, nenda ukafanikiwe, nenda ukapite mahali ambapo ulikuwa huwezi kupita. Bwana amekujaza neema na uwezo.
Kile nenda ukatende mambo makubwa, nenda ukawe mtu mkuu, nenda ukawe hodari. Umeyabeba majibu ya watu, nenda ukawe jibu kwa watu, nenda ukawe jibu. Bwana amekubebesha neema, hiyo neema itakaa bure. Nenda ukamtumikie Bwana. Njaa ya kiroho imezaliwa ndani yako, nenda kamtafute Bwana. Maadamu anapatikana, mwite yeye, yupo karibu na wewe kuliko hata nguo ulizovaa. Bwana yupo karibu na wewe kuliko hata viatu ulivyovaa. Bwana yupo karibu na wewe kuliko hata nywele kichwani mwako. Bwana anakujua mwanangu, wala usife moyo, mshukuru Bwana, wala usikate tamaa, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana ninakushukuru, mwambie Jehova nakutangaza siku zote za maisha yangu, sitaacha kusema ukuu wako, sitaacha kusema neema yako. Bwana nakutukuza kwa neema yako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka mkono wako kichwani, mmoja huyu wenye sadaka, nyanyua juu. Sema mimi sitakuwa mkia. Sema sitakuwa mkia katika kila nalofanya, sitakuwa mkia. Wale wasioelewa madhabahu hii watakaponitazama wakaelewe Mungu wa madhabahu ya ngome ya makimbilio. Yesu Kristo, ninakujua uliponitoa kupitia hii madhabahu. Ninapoipa heshima, wewe unaniheshimisha. Ninapoipa heshima,
wewe unaniheshimisha. Ee Bwana, hukunipa akili ya kulala, hukunipa ufahamu wa legelege, ulinipa akili, ulinipa mawazo. Kwa jina la Yesu, mimi ni nuru katikati ya giza. Chochote nitakachokianzisha hakitakwama. Mimi ni nabii wa maisha yangu, mimi ni nabii wa maisha yangu. Ninatabiri juu ya maisha yangu ya kwamba yote yaliyopita mbele yangu yakazani yatafaulu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninatangaza hakuna mfumo wa asili wa mji wa kizazi utakaonikwamisha. Yesu Kristo, mimi ni jasusi, mimi ni jasusi la kiroho. Mimi nitayaona mema hata mabaya yatakayopangwa juu yangu nitayapangua, maana ninayaona, maana ninayaona, maana ninayaona. Kwa jina la Yesu nimeamuka, nimeamuka. Waliozani sitaamuka, sasa nimeamuka, sasa nimeamuka. Waliozani nimeanguka, sasa madhabahu imenitegemeza, sasa madhabahu ya Kristo imenitegemeza. Kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake Yesu, kwa kupigwa kwake Yesu, tamka, kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Hakuna wazo, hakuna mpango nitakaopanga utakaokwama. Hakuna mpango nitakaopanga ukakwama kwa jina Yesu.
Kaa kimya, nyamaza. Kaa kimya, nyamaza. Kuna watu wananyofoka kwenye magari ya kipepo ya kiroho. Kuna watu wanashushwa. Naona malaika wako busy kwenye ulimwengu wa roho. Wako busy. Wako busy. Usishangae wengine watasikia miguu kama kuna baridi, wengine wanasikia kama kichwa kinawaka moto. Mfumo wa ufahamu unaachiwa. Kuna mtu anaona fursa na anaona kabisa hapa ndachomoka, lakini ghafla wanapiga moyo wake, anakata tamaa, haoni tena neema kwenye ile fursa.
Kwa jina Yesu, toka wewe ambaye ulizuiliwa, toka kwenye hilo gari, shuka na kupandisha neema mpya na kupandisha hatua mpya. Yule mama aliyekalia kiti, yule baba wa mtaa na yule babu wa mtaa aliyebeba nyota yako akabeba maisha yako akakuvika vazi la aibu, leo na kuvisha neema. Vikwa neema, vikwa neema kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaona wale ambao walikuwa wakiomba maombi yanatawanyika.
Ninaona neema, wamefunguliwa anga jepesi, wamefunguliwa anga ni jepesi kwa ajili yao. Hata nanifuatilia, kuna mahali ulikuwa unapata uzito kwenye maombi, ulikuwa unapata uzito, ulikuwa unasikia uzito, unasikia
miayo, kichwa, macho yana machozi yanatoka kwenye macho yako. Ulikuwa ukianza kuomba ni kama unatikiswa. Kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema
ya kuinuka. Maombi yako yatazuiliwa tena katika jina la Yesu. Ninakubariki katika maisha yako. Bwana akuinue, na Bwana amefanya na imekuwa katika jina la Yesu. Amen. Amen.